Kitabu cha Mathayo. Unatakiwa uitambue kusudi ambalo Mungu amekuwekea nalo duniani. Haleluya. Ukilitambua kusudi hautopata shida tena. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu wapo nje ya kusudi.
Mm. Mm.
Okay. Unaweza kukuta Mungu amekuita katika utumishi. Amekuita katika utumishi na kusudi lako ni kumtumikia Mungu. Lakini ukikosea sehemu gani pa kufungua huduma, utasota sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na watu wazima, kusota maana yake ni kwenda kwa ugumu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita katika biashara. Ukishindwa kujua ni sehemu gani pa kufanyia biashara, utahangaika sana.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anapokupa kusudi kwamba la kufanya biashara, unatakiwa utambue ni sehemu gani panaipasa mimi kufanya biashara. Usihangaike na sehemu ambayo ni maarufu. Haleluya. Kwamba nikienda pale nitawika sana ndio sehemu ya biashara. Mungu anaweza akakupeleka sehemu ambapo hakuna hata duka, akakwambia fungua duka, ukashangaa watu wamekuja. Kwa sababu gani?
Mm.
Ni sehemu sahihi ya wewe kuwepo kufanya biashara.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ukitambua hilo kusudi, sisi vijana tutakwambia utatoboa.
Ndio.
Haleluya. Lakini watu wengi sana wanahangaika na kuteseka kwa sababu ya kutokutambua nini? Kusudi.
Kusudi.
Na mtu mwingine anaishi kwa kusudi la mtu mwingine. Haleluya. Unashangaa mtu kwa kuwa rafiki yake amefungua biashara fulani, naye mwenyewe anataka kufanya hiyo hiyo biashara, akati Mungu hajataka hivyo. Unajua mwisho wa siku anaweza kaanza vizuri, mwisho wa siku akagombana. Yeye ambaye amedakia biashara mwenzake akawa hana channel kabisa, akaanza kupita pagumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukilitambua kusudi vizuri, kusudi litakupeleka kwenye mafanikio.
Amena.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwenye kitabu cha Mathayo Raba kushiti sokori. Mathayo 28 mstari wa 19. Wewe andika, usiseme mbona hajaja na diary. Mimi situmiagi diary. Andika. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka mstari wa 20. Anakuambia, basi enendeni mkiwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika niliyoamuriwa ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa nini?
Dahari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu amekufanya wewe kuwa mtu fulani kwa ajili ya watu fulani.
Mm. Mm.
Haleluya. Kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani ni kwa ajili ya mtu mwingine. Mwambie mwenzako umeitwa kwa ajili ya mtu mwingine.
Umeitwa kwa ajili ya mtu mwingine.
Hata kama wewe sio mtumishi, utumishi wako unaonekana pale ambapo unamsaidia mwingine katika jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulivu jamani. Na niondolea hata muda wa kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu anaweza akakwambia tengeneza hii barabara hapa. Ndio kusudi ambalo amekuitia, ili kwamba wengine watakaopita mahali hapa waone wepesi. Haleluya. Na usitegemee wewe utakuwa katika kile kiwango. Unapomfundisha mtu katika kusudi fulani ambalo Mungu amekuita, lazima akupeleke kwenye kiwango kingine ambacho chenye uwezo zaidi ya hiko.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sijui niliwekaje. Rako Santorobosha. Bwana Yesu naomba unisaidie. Kuria Masai. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani ni kwa ajili ya mtu fulani, ili huyo mtu alitukuze jina la Bwana.
Anaweza akakuita katika uimbaji
Ndio.
ili kwamba kupitia wewe wengine wakajifunze kuimba. Ndio kusudi ambalo Mungu amekuitia duniani. Yule mwingine atakayejifunza kuimba atakuja kushukuru huyo Mungu ambaye unamtumikia. Okay. Unaweza ukasema si nitaidakia mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mtumishi na huyu ni mtumishi.
Yeah.
Lakini upako walionao ni wa tofauti.
Ndio.
Ili wa Mungu ili mwingine apokee upako wa mwenzake ni lazima wote wawe nyenyekevu. Huyu kukubali yule amfundishe na huyu kukubali nini? Amfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake huyu. Kwa kuwa wote wapo katika viwango kimoja cha utumishi, wanatakiwa wajitambue. Unajua siku hizi kanisani kushakuwa kama wachawi. Wanaombeana maombi mabaya mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ya kutokuyajua kusudi la mtu. Huyo anaweza akaitwa kitume, huyo akaitwa kinabii.
Ni kweli.
Huyo akaitwa kichungaji, huyo akaitwa mwinjilisti.
Ndio.
Na mimi labda nikaitwa mwalimu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwezi ukashindanisha mafuta ya kitume na ya kinabii hata siku moja.
Hakunaga hiyo.
Haleluya. Huwezi. Kwa sababu kila mmoja ameitwa katika hilo kusudi. Unaweza ukashangaa mtume akawa na kibali zaidi ya nabii. Ama mwalimu akawa na kibali kushinda wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ameitwa katika kusudi hilo. Sasa huwezi ukaingilia njia ya mwenzako. Halo?
Amen.
Huwezi ukasema kwa kuwa nabii anakubalika na mimi ngoja naanza kujiita nabii.
Haiwezekani.
Utakufa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana Mtakatifu aliitwa kwa kusudi fulani. Na Yohana kutaka kuingia kusudi la Yesu. Unajua Yohana alikubalika kushinda hata Yesu. Halo?
Amen.
Angeweza akasema mimi ndo Masihi. Mwambie mwenzako lazima ukubali kufundishwa.
Lazima ukubali kufundishwa.
Lazima ukubali kusudi la mwenzako.
Lazima ukubali kusudi la mwenzako.
Hata kama wote mkiwa watumishi.
Hata kama wote mkiwa.
Hata kama wote mkiwa wafanyabiashara. Hata kama wote mkiwa madaktari. Kuna viwango mnatofautiana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Upasi kuingilia kwa kitengo cha mwenzako. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, fungua kitabu cha Mathayo hiyo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Mstari wa 21. Naye Yusufu mumewe, kwa kuwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, alilazimu kumwacha kwa siri. Basi mstari wa 20, alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi Umeona kusudi ambao ameitwa Yesu.
zake.
Okay? Fungua kitabu cha Yohana. Korabakashata. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Mtu anisaidie kusoma kuanzia mstari wa 19 hadi 28.
Okay, nasoma. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Mstari wa 20. Naye alikiri wala hakukana. Naye alikiri wala hakukana.
Kukana.
Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Mimi siye.
Kristo.
Kwa jinsi Yohana alivyokuwa anatembea na ile nguvu, wakajua ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Kwa lugha nyingine, wakajua ni nani?
Kristo.
Ni Kristo. Sasa angeamua kusema yeye ni Kristo ingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akajua kwamba kitu ambacho mimi nimebeba si cha kwangu mpaka nikikamate.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ukisoma ukiendelea mbele, akajitambulisha kwamba mimi namtayarishia nini? Namtengenezea njia. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu ambaye anaishi katika kusudi la Mungu, huyo anatembea na Mungu kwa hatua moja kwa moja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukitaka utembee na Mungu, angalia kusudi lako kulisimamia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana hawamuoni Mungu katika mambo yao kwa sababu hawatembei katika kusudi linalowapasa.
Amina.
Somo gumu eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Ni msingi lakini utaelewa kesho. Haleluya. Ili Mungu atembee na wewe, mwambie mwenzako, ili Mungu atembee na wewe
Ili Mungu atembee na wewe,
Mungu atembee na wewe.
anategemea jinsi gani unavyoisimamia kusudi.
anategemea jinsi gani unavyosimamia kusudi.
Jinsi ulivyoitwa hapa duniani ndivyo Mungu anavyoonekana na wewe katika hiyo nguvu.
Jinsi.
Amina.
Okay, nisomee kitabu cha Luka. Luka 22. Luka 22 41. Raboko santa rabushi kariane Mesaya. Roko sinti kariabus. Radush, radush, radush.
Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, "E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke."
Mstari mpaka 44 soma.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Karabush.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Okay, asante. Bwana Yesu asifiwe. Hapo unamuona Yesu katika kulitimiliza kusudi. Amen. Katika kufanya kulitimiliza kusudi. Ndani yake akafika wakati wa kupita wakati mgumu. Akafika sehemu ambapo hata nafsi yake itamani kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ile njia ambayo anaiendea ni ya kusudi la Mungu, alitamani atoke. Halo?
Amen.
Lakini kwa kuwa Mungu yupo pamoja naye, ilibidi malaika atokee kumfariji, kumtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipita kwenye wakati mgumu, haijalishi ni kitu gani ambacho kinakupitisha pagumu, ikiwa wewe upo katika kusudi la Mungu, mbingu na wewe ziko pamoja na wewe. Lazima Mungu akusaidie katika hiyo tabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usihangaike kwa jinsi gani watu watakapokuona. Usihangaike kwa jinsi gani watu watavyosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vita vya aina nyingi. Kuna vita vya maneno.
Mbaya kama maneno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana mtumishi alipokuwa ananihadisia hawa watumishi wa Karatu hapa wanavyomsumbua, nitamani nimwambie mtu tuingie kwenye mfungo hapo wa siku 2 hizi.
Amina.
Tuwafundishe kwamba Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa kawaida.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mara ndani yangu likaja neno la kitabu cha Luka 7. Hapo Mungu akaniambia tulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kuna wengine wakikasirika kesho mtu amke.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Halo.
Ukiwa katika kusudi la Mungu una mamlaka zote.